Wengineko ni kwamba waziri wa usalama Kipchumba Murkomen, inspekta mkuu wa polisi na mkurugenzi wa idara ya DCI wamesema maafisa wa polisi waliohusika na wizi wa gari kutoka kituoni mwa polisi cha Maseno huko kaunti ya Kisumu watashtakiwa na kisha kuachishwa kazi. Haya alisema wakati waziri Murkomen alipokuwa kwenye kikao na wanahabari huko Mandera, ambapo alikariri kuwa hii ni mojawapo tu ya njia za kusaidia kupunguza polisi kuhusika na uhalifu kwa sababu wajibu wa polisi ni kulinda sheria. Polisi 11 kutoka kaunti ya Kiambu na Kisumu wanazuiliwa kuhusiana na matukio tofauti ya wizi wa kimabavu. Aidha, miongoni mwa 11 hao ni polisi 8 wa kituo cha Maseno ambao waliiba gari aina ya Prado kutoka kituoni humo. Gari hilo lilikuwa limeibwa kutoka kwa mfanyabiashara huko Machakos na likapatikana Maseno kisha likapelekwa kituoni.
We have already identified the officers involved in the theft of that exhibit vehicle, and this morning we were in discussion with ODPP so that the officers can be prosecuted for that offense.
For the Kiambu case that have also been referred here, we have already arrested 3 police officers and handed over that case to the Independent Policing Oversight Authority. So the officers are well advised. However, if there is any who is to be involved on corruption matters, then he will carry his own cross.
Tume ya